Vipi?
Amekufa.
Mungu wangu.
Baby, nimekupa kiti katika himaya ya moyo wangu. Nakuomba uwe mfalme ambaye utatawala pasi ukomo. Nami niwe kijakazi mtiifu ambaye nitakupa tamu ya huba, mawio, machweo na adhuhuri. Nakupenda sana Romeo wangu. Nakuomba usilalue mtima wangu. Sitaweza kuhimili maumivu yake. Nakupenda sana. Ukiniacha utaniua.
Babe, tunafanyaje? Sasa mbona unaniangalia afu unijibu kitu chochote? Inabidi tutafute njia ya kujinasua kwenye hili tatizo.
Kujinasua? Kujinasuaje? We tayari umeua. Tayari amekufa huyo. Alafu kwani ungeondoka ungepungukiwa na nini? Aya, sasa umeua. Umepata nini?
Hizo lawama zako hazitamfufua wala hazitatutoa kwenye hili tatizo. Inabidi tutafute njia.
Njia? Njia ya kwenda wapi? Au ya kumfufua? Yaani sijui hata shetani gani alinituma ni date na msichana kisilani kama wewe.
Unasemaje Ramio? Mimi kisilani?
Tena mkosi nuks kabisa. Kwa nini uling'ang'ania kubaki? Kwa nini usingeondoka? Sinakuuliza wewe. Yaani ndio tatizo la kudeti na machula.
Ramio, naomba tuheshimiane. Mimi sio chura. Nitakuvuruga sasa hivi kama mbwai na iwe mbwai.
Unasemaje wewe fala wewe? Yaani umeniletea matatizo na kwambia unanichimba biti. Oya, mimi sio ndezi. Nitakufinyanga finyanga sasa hivi hapa. Malaya mkubwa wewe.
Malaya mwenyewe.
Shantani nitakupasua.
Nipasue.
Keti. Naitwa Viva. Ni mume wa Penina. Kuna msemo unaosema kuwa maji yaliyoibwa yana tamu ya ziada. Lakini pia kuna msemo mwingine unaosema kuwa tonge la wizi ni tamu sana kinywani, lakini linapofika kooni linageuka kaa la moto. Sasa sijaelewa wewe unausadiki zaidi msemo upi kati ya hii miwili. Anyway, tuachane na hilo. Unajua kutamani ama kuwa na tamaa na kuitii tamaa yako ni kitendo rahisi sana. Ni kama tu kuchukua jiwe na kulirusha baharini. Lakini hivi umewahi kujiuliza kuwa Hilo jiwe litakuwa limekwenda kwa kina gani? Ama umewahi kujiuliza kwamba hilo jiwe litakuwa limekwenda kukita sehemu gani? Ama umewahi kujiuliza kwamba iwapo hilo jiwe limekita katika kiumbe kilichokuwa baharini, litakuwa limemjeruhi kiasi gani? Sijaja hapa kupigana wala sijaja kukutishia, ila nimekuja tu kukuambia kwa jiwe ulilolirusha limekita katika moyo wangu, limeujeruhi mtima wangu na limesababisha gharika katika ndoa yangu. Kinachoniumiza sio mapenzi ya Penina. Kinachoniumiza, mwanangu anakosa malezi ya mama yake. Kwa hiyo kama utaweza kunisaidia, nisaidie ili hili gharika lisiendelee kumuumiza mwanangu. Mwanangu nampenda sana na anahitaji malezi ya baba na mama.
Shoga yangu nawe, yaani ulivyonisusa kama tuna ugomvi.
Mihangaiko ndugu wangu, ukikaa tu nyumbani unafikiri tutaishije? Lazima tupambane tujue tunakula nini.
Na ni kweli shoga yangu.
Naona siku hizi maisha umeyapatia, umetoka kwenye simu ndogo mpaka kwenye simu kubwa.
Maisha gani shoga yangu? Yaani simu unavyoiona nimeletewa na Kaniki. Yaani kuna hela nilikuwa namdai. Sasa ameniletea hii simu nitafute mteja niiuze.
Na mwenyewe nilikuwa natafuta simu.
Nzuri eh?
Huyu ni mume wangu.
Mume wako?
Eh, huyu hapa.
Makubwa. Basi huyo mume wako shoga yangu alikuwa na chikumikuno huko wakiwa wanafanya mambo yao. Tena sio mambo tu, kayamaliza, ameshindwa kumlipa Chikumikuno kama unavyomjua kahaba yule alivyoshindikana. Hey. Basi wakaanza purukushani, ugomvi huku na kule. Katika huo ugomvi wao hapo, alivyoshindwa kumlipa Chikumikuno, akatokea Kaniki. Kama kawaida yake Kaniki kununua ugomvi usiomhusu. Hey. Akaingilia asipite na tambo la watu. Shoga, na ndo story iliyokuwepo mtaani. Kama unavyomjua Chiku yule kahaba aliyeshindikana, mumeo ndo kaenda kumnunua. Shoga, huna mume hapo.
Nakuja alafu Hela yako nitakuletea.
Wewe.
Ni nani anayempigia?
Auntie Pamela.
Ramio mpenzi wangu, mi sioni kama kuna haja ya kuendelea kutupiana maneno makali. Inabidi tutatue hili tatizo na sio kuendelea kupoteza muda. Babe,
Una wazo gani?
mi naona tukamtupe porini huko.
Tukamtupe?
Nani atajua kama sisi ndo tunahusika na kifo chake?
Tumbebe, tumweke kwenye buti ya gari lako tukamtupe huko mbali.
Aisee, mimi siwezi kufanya unyama kama huo. Kumbuka huyo ni mpenzi wangu.
Sasa tunafanyaje? Kumbuka wazazi wake hawawezi kutuelewa. Hivi unataka tukatumikia kifungo cha maisha huko gerezani? Hebu fikiria mara mbili, mpenzi wangu. Unatakiwa kufanya maamuzi ya kiume, Ramio. Hebu tumbebe kabla jamii haijashtuka.
Umepata wapi mke wangu?
Ulipoacha. Hivi mwanaume mbona huna shukrani? Kwa hiyo umeenda huko kwa malaya wako, umefanya umalaya, alafu umekuja hapo umenidanganya mimi umeibiwa simu. Halafu kibaya zaidi mume wangu umeenda kunizalilisha barabarani. Watu wamejaa kibao wanaangalia nyie upuuzi mnaofanya. Halafu wewe sio kwenda kutembea na ule chikumikuno. Sasa naona mama baba alijua kukukuna. Akakukuna viatu, akakukuna shati mpaka hela. Halafu kaja hapo kwa nidanganya wewe umeibiwa simu, kaniona mimi mtoto.
Mke wangu mkwisha ibilisi.
Wewe. Alafu mimi naongea unasema eti mwepushe ibilisi.
Baba.
Kwa hiyo mimi humu ndani sikupi ambapo unapewa huko nje. Sikupi ambao unapopewa nje, lakini mume wangu mbona unaamua kunizalilisha?
Samehe.
Mimi mkeo nimetulia, ila wewe umeamua kwenda kufanya umalaya wako. Tena sasa kibaya zaidi, mmekaa hadharani barabarani, watu ndio wanakuja kuamulia. Alafu umeniambia nimekabwa, kumbe mwanaume umeshindwa kulipa hela.
Ah.
Ha nini?
Maana nakwambiwa tu hayo mama.
Maneno ya kuambia watu waongo, wewe umekuja na viatu hapa. Kumbe viatu umeibiwa huko, umechukuliwa simu, alafu unajifanya mke wangu nilikabwa, kumbe wewe umeshindwa kulipa hela, si ndio hivyo? Sasa umeamua kunizalilisha na mimi nitakuzalilisha. Nitatembea na wanaume wote wa mtaa huu ili nawe ujue kama inauma.
Sasa mke wangu hivyo unakuwa unakosea. Ubaya ulipi kwa ubaya. Mambo mengine tunakaa tunayamaliza mama yangu.
Kwa hiyo mwanaume mzima una mkeo, umetoka hapa mguu mosi mguu pili, umeenda kununua ngono kweli? Sasa hiyo hela ya kununua ngono kama ulikuwa nayo, usingenipa mimi nifanye mambo mengine hapa na mimi siningekupa? Au kuna kitu gani yule alokupa mimi siwezi kukupa? Eh? Sasa nisikilize. Namfuata huyo malaya wako, halafu nimuoneshe kama mimi nayaweza.
Ha, mke wangu.
We! Utulie hapo hapo, wewe umeamua kunivunjia heshima. Na mimi leo nataka nikuvunjie heshima, muone mwanaume mzima ovyo. Kazi umalaya tu. Na leo humu ndani hautoki.
Nimekuja kukukanya. Najua hii ni biashara yako, lakini sitaki utembee na mume wangu. Na nikikuja nikikukuta naye, nitakufanya kitu kibaya.
Yaani kwenye orodha yangu ya matukio na wateja wengi sana, kwa sijui mume wako unayemzungumzia hapa ni yupi.
Unajizima data baada ya kushatembea naye. Nikidicheo mjue wewe.
Hey, kumbe unamsemea yule mpiga mikelele. Kwa hiyo ndo mkewe. Tena nashukuru sana alhamdulillah kunikutanisha naye mke wake. Dada, hebu kaa chini kwanza, mlee mumeo. Mimi nilifanya hisani tu kukusaidia. Nilitaka nione kati yako kwako au yule bwana yupi mwenye mapungufu. Dada, ndoa imekushinda na ndio maana huyo mume wako akaja kwangu. Mimi nipo kwa ajili ya kuburudisha watu. Nipo kwa ajili ya kuwasaidia wanawake kama nyinyi msiojua namna gani mnaweza mkamdhibiti mume. Upo? Alafu kama ni mume kwako wewe, kwangu mimi bwana. Si unaelewa? Yaani mchepuko, alafu mtamu hatari.
Sawa, wewe unanielimisha mimi kuhusu ndoa yangu. Wewe umeolewa? Ungekuwa umeolewa ningesema sawa, unanishauri kwa sababu umeolewa. Hujaolewa unafanya tu biashara, unanishauri nini? Yaani kaa mbali na mume wangu dada. Nadhani utakuwa umempenda kwa sababu ya viela eh? Vile viela ni vyangu na mume wangu. Na ukiendelea kunifuatilia dadangu, sikwambii kitu nitachokuja kukufanya.
Ana viela? Viela gani? Hivyo vya 3500 sijui vya 4000 ndo hela? Eh? Sina mstiligi tu mundani mbwa huyo. Eti ana viela. Hivyo nafikiri kumiliki hela sio kazi eh? Angekuwa na hela basi angekuja kutumia kwake kwa mkewe. Ana hela na visenti. Alafu usiniambie eti kwa kusijui kwa kutoa utamu sijui wa umeza watu. Wewe, hii ni kazi. Upo na mume wako anatoka huko anakuja kwangu kufata huduma. Na akija anayabwaga yote ya kwako, si unaelewa? Alafu aliyekwambia kwamba Chiku Shebele Shebele ana mpango wa kuolewa na umechanganyikiwa eh? Yaani ninauza na nitauza na nitaendelea kuuza. Na ndio nipo kwa ajili ya kutoa huduma kama hivyo kwa mumeo.
Nilikuwa nataka nikuache lakini naona sasa umenipanda kichwani.
Q baby. Mbona saa hizi?
Nimekumisi mpenzi wangu.
Umenimisi?
Ndio.
Yaani wewe bana mambo yako. Sasa utakujaje kwa watu ghafla ghafla bila taarifa?
Kwa watu? Hapa sio kwa watu, hapa ni kwa mpenzi wangu.
Yaani wewe mambo yako kama yani umekulia Uswazi. Yaani Mswahili Mswahili. Yaani kama umetoka kijijini jana. Bwana mimi naenda zangu studio.
Sawa. Mimi nimekuja kulala leo. Nina mazungumzo na wewe. Kwa hiyo nenda studio, mimi nitakusubiri.
Unasemaje wewe? Unakuja kulala hapa?
Ndio.
Ah, sasa unaenda wapi?
Nenda chumbani.
Chumbani kufanya nini bana? Si uondoke.
Ramio, mbona sikuelewi? Kwa unang'ang'ania niondoke? Au kuna mwanamke chumbani?
Mwanamke gani bana? Kwa hiyo niamini.
Wewe ndio unanifanya nisikuamini. Kwa nini unanikataza kuingia chumbani?
Sikia Q baby. Ukienda kupumzika chumbani, huoni kama utakuwa bored?
Nimeshazoea kuwa bored. Kwani wewe lini ulinipa muda wako wa kutosha? Muda mwingi uko busy na mziki wako, uko busy na marafiki zako. Kwa hiyo kama unaenda studio nenda. Mimi nitakusubiri hata kama nikiwa bored.